Tulipiga story na Sheikh Shafi. Sheikh Shafi kuna baadhi ya maneno aliyazungumza akasema kile ambacho unakifanya unatimiza wajibu. Kwa maana kwamba unafanya kile ambacho kipo kwenye Biblia. Na akasema kwamba unaifahamu Biblia. Kwa nini Sheikh alizungumza hivi? Aliona kuna kitu ambacho wewe unacho lakini pia unakifanya na kinafanya na watu wengine ambao wanazifahamu taratibu.
Kwanza tu nitumie neno hili, tungepata mashehe kama 50 hivi wastani, Kama 50 ambao wanafikisha ujumbe kama ambavyo Sheikh Shafi anafikisha ujumbe katika jamii, basi nafikiri uelewa ungekuwa mkubwa sana wa dunia.
Kama 50.
Sisemi hivi kwa sababu kaniongelea vizuri, lakini mimi nimeshawahi kumuona muda mrefu tu huyu mtu ana moyo wa upendo. Ana ubinadamu, ana utu. Hata tu anavyoongea, hapani anavyoongea, anaongea kama aongee hivi, kama anajivuta hivi. Unajua ndugu, yani kama anajivuta hivi. Lakini kila neno analoliongea lina make sense katika jamii. Na inawezekana mimi nina mwanangu mmoja ni kanali wa jeshi. Yuko makao makuu. Alinitumia hiyo clip. Yeye ndo alinitumia wa kwanza hiyo clip. Kanali wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Akanambia IPM, huyu shehe bwana mimi namuelewa bwana, ona alivyoongea. Kwa yeye mwenyewe kamuelewa. Kanali wa jeshi kamuelewa Sheikh Shafi, wewe ni nani usimuelewe?
Wewe ni nani unaipinga?
Yaani wewe ni nani unampinga Sheikh Shafi kama kanali wa jeshi kamuelewa makao makuu kule?
Mimi akili zake.
Wazee wa kazi hao kaka, kushoto kulia maelekezo. Kamuelewa. Kwa hiyo nikagundua kwamba kwa kumbe kuna viongozi wa dini ambao hata Wakristo wanafanyaje, wanawasikiliza kutokana na hekima walizonazo, kutokana na busara walizonazo, ustaarabu walionao, utawa walionao, utaua walionao na uchamungu walionao. Kwa hiyo ni kuna shekhe mwingine anaitwa Sheikh Wakati. Huyo ndo balaa. Yaani huyo ndo balaa, yaani huyo ndo balaa yani. Wako wengi lakini nakutajia tu hao. Wako wengi. Kuna mwingine anaitwa Waziri, huyo sasa huyo yani ndo yani Allahu Akbar, la haula wala quwwata.
Unasikiliza sana mashehe.
Sasa si wanazuoni. Basi kuwasikiza wanazuoni. Sio wote. Sio wote. Sio wote. Wa kwanza huyo Sheikh Waziri huyo. Yuko Tanga huyo. Huyo bingwa wa kazi zote.
Bingwa kazi zote.
Bingwa wa kazi zote.
Maanisha nini?
Alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndo anajua. Lakini ni bingwa wa kazi zote. Kwa hekima, kwa elimu. Sema tu wengine hawataki kujionesha kwenye jamii kwamba bwana mimi, lakini maneno yao matano wakiyaongea yanatakiwa yaandikwe, yawekwe kwenye maktaba ya taifa.
Hazina.
Hazina, yani ni hazina ya taifa. Huyo waziri ninayekwambia ni hazina ya taifa. Kwa hekima anayoiongea, wallahi na hapa tena. Unaona mpaka nimeapa Kiislamu, yani imetoka rohoni.
Hapo bila unafiki.
Bila unafiki. Yani ukiona nimeapa kwa Kiislamu imetoka rohoni.
Umeapa kwa Kiislamu kutokana na yale ambayo unazungumza ya Kiislamu.
Yani mimi si nimekulia kwenye Uislamu.
Yes, ndio nasema
Kwa hiyo ukiona mlevi ameamua kuongea Kiingereza au mtu tu kaongea afu katikati akakasirika akaongea Kilugha, basi hiyo amemaanisha hiyo. Imetoka. Sasa na mimi ndio hivyo, ukiona nimeapa kwa Kiislamu unajua hicho kitu cha kweli. Yani asiapagi kwa Kikristo kwa sababu sina maanisha yani kitu ambacho kimenikaa zaidi.
hapo kwa Kristo
Yani sio mimi nimezaliwa kwenye Uislamu, nimekuwa kwenye Uislamu, nimelelewa na Uislamu hivyo. Kwa hiyo yani ndo tuseme IPM mwingi maisha yake ni Uislamu.
maisha yake
Ukristo sijuzi tu ndo nimekuja, ndo maana bado najifunza Biblia. Wanalipinga pinga. Kwa hiyo huyu shekhe waziri, kaka. Yani kama Watanzania wangejua wangeenda kumshawishi au anakaa kwenye TV anaongea. Yani anaongea tu hivi. Alafu mngeona hizo faida ambazo umma ungezipata. Wa pili huyu Wakati. Shekhe Wakati. Mashine hiyo. Alafu watatu mwamba kabisa huyu Sheikh Shafi. Nimetoa hizi namba sio kama shekhe wengine hawafai. Nao wasikiliza sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Sheikh Shafi. Namuombea maisha pia marefu sana. Nikirudi safari yangu ya Geita nitapanga ratiba zangu nimtafute hata at least nimuone, anisomee dua mbili tatu.
kusomea dua.
Mimi kijana wake. Sasa mtu kama ana upendo na wewe, kwa nini? Unajua dua pia ukiombewa na mtu mwenye upendo na wewe inatiki, inaswihi. Ukiombewa haina unafiki.
Hiyo haina unafiki.
Sasa kama mtu anaweza ni shekhe alafu akakuzungumza wazi mbele ya jamii na ni mtu maarufu sasa hivi Sheikh Shafi anafuatiliwa dunia nzima. Akazungumza kwa namna alivyozungumza vile. Mimi nilishangaa sana, nikasema do, sikutegemea.
Kutegemea. Labda watu wangejua kwamba mliwahi kuwa kuwasiliana before au mnafahamiana. Na yeye mwenyewe niliwahi kumuuliza unafahamiana na IPM, akasema mimi sijui. Nilikuwa nasikia kwamba alikuwa Muislamu, lakini nilikuwa sijui kama alikuwa Muislamu.
Sijawahi kwa kweli kuongea naye. Ila kuna siku moja alikuwa TikTok. Alikuwa yuko live. Kwa nikapita pale nika comment. Nikaweka tu alama ya upendo, love love hivi. Alafu huyo nikapotea. Kwa hiyo Ni mtu ambaye kwa kweli anafanya vizuri. Ni vile tu mashehe wengi, nitumie nafasi hii, ujumbe huu kama utawafikia mashehe wote nchi nzima, dini inaweza ikashindwa kueleweka kwa upande fulani kutokana na waliopewa umaarufu au ambao wamejitutumua kuwa maarufu, wengi wao hawako kwa lengo la kutaka kuinyoosha dini. Kwa sababu maslahi yao binafsi, kwa sababu kuna mashehe wengi sana wanaongea vitu vizuri sana katika jamii, lakini hawana Facebook, hawana Instagram, hawana YouTube. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa nia njema tu, mashehe waamke sasa.
Wafanyaje?
Watumie mitandao ya kijamii. Unaweza ukautukana Uislamu kwa sababu ya chuki zako tu, kwa sababu umefanyiwa baya na Muislamu. Lakini ukiufundishwa Uislamu wenyewe utaacha kuuchukia Uislamu, utawachukia wauni baadhi wanaochafua Uislamu. Kwa hiyo mafundisho yakiwa mengi katika jamii, mashehe wote Tanzania nzima wakiwa na YouTube, wakiwa na Instagram, wakiwa na Facebook, wakiwa na TikTok, wakiwa na basi wasijifiche, wasibakie tu msikitini.
Jifiche kwenye dunia.
Dunia inataka kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yao. Na kila shekhe ana kitu Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ameweka ndani yake. Ukimsikiliza shekhe huyu, ukimsikiliza Sheikh Kishki utapata kitu. Ukimsikiliza mufti wa Tanzania utapata hekima za kutisha. Ukimsikiliza shekhe wangu, sheikh wa mkoa wa zamani, yule Musa, Sheikh Musa Al-Hadi Musa, utapata hekima. Ukimsikiliza Walidi tena hapo hapo sasa ndio hekima zimelala kabisa. Kwa hiyo kila shekhe ana kitu Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake ambacho anajua namna ya kukifafanua katika jamii mpaka jamii isikie, ipate ladha kutoka kwake. Kwa sababu kila mwanadamu ana kitu Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ameweka. Hata sisi wahubiri wa Kikristo, kila mhubiri ana kitu chake. Kuna mwingine anataka kumsikiliza tu IPM, mwingine atamsikiliza Pastor Tony Kapola, mwingine atamsikiliza Mwalimu wa Kasege, mwingine atamsikiliza Mzee wa Upako, mwingine atamsikiliza Apostle Mwamposa, mwingine atamsikiliza Askofu Gwajima, mwingine atamsikiliza. Kila mmoja ana ladha. Yaani kuna bwana, nikimsikiliza mhubiri huyu anapata ladha yake. Nimemsikiliza mtumishi fulani nimepata kitu fulani. Hivyo kwa hiyo waamke, mashehe wengi wamelala katika swala la social media wakiona kama halina umuhimu, kumbe lina umuhimu mkubwa sana katika dini.
Na anafikiwa na watu wengi.
Yes. Of course. Anakuwa anafikiwa na watu wengi. Lakini pia hata masuala ya niona clip moja kuna sheikh unamhoji ana complain kwamba support inakuwa ndogo na nini. Sasa vitu kama hivi ukiwa wazi ukaweka na namba ya simu pale ya kusupport. Mimi ni sheikh, labda unaweza ukawa na changamoto kama sheikh. Mimi IPM kuna madrasa nimejenga.
Wewe ipi?
Mimi IPM kuna madrasa moja nimejenga, lakini sitaki kuiexpose kwa sababu yanaweza yakawa mengi tena, yakawa maneno yani yakawa mengine tena. Iko huku njia ya Mtwara. Yule ustazi aliniona kwenye social media akanipigia simu. Ustazi wa madrasa. Bana, nina changamoto madrasa hivi na nini hivi, maisha magumu, akanielezea issue ya familia yake, hata kula inakuwa changamoto hivi. Nikamwambia mimi ni Mkristo. Mimi ni Prophet IPM.
Kwa nini umenifuata mimi?
Kwa nini mimi? Akaniambia wallahi na hapa. Yani nilivyokuangalia tu nimeona roho yako ina upendo. Yani nimeona tu wewe una upendo.
Hakujua kwamba ulikuwa huko huko.
Kama mimi nimekuona tu wewe una upendo na unaweza ukafanya kitu kwangu. Kwa hiyo aliniambia mimi siwezi kufanya bwana. Nikamwambia kama huwezi kufanya basi sawa, Allahu ya'lam. Lakini mimi naona wewe unaweza ukafanya kitu. Nikamwambia nitaaminije? Akanitumia barua ya serikali za mitaa. Akanitumia barua yake binafsi ya hilo shirika, akanitumia picha yake, akanitumia video, akanitumia na picha za hilo jengo na kadhalika. Sasa kwa sababu mimi nikampigia mkurugenzi, mtoto wangu wa kiroho, mkurugenzi yupo, anambia ujambo, si jambo baba, ambia jambo rais, yuko salama, ambia sawa. Hebu fuatilia moja mbili. Kweli akaenda kuchungulia, akasema hicho kitu kipo. Kwa mimi nikaanza kusupport. Kwa hiyo nina support madrasa Mwenyezi Mungu, watoto wasome alif b t f j m h h dal zal r z sin. Kwa hiyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba unaweza ukawa una changamoto kama ustazi, kama shekhe, kama muhadhiri. Then ukaweka namba yako pale, jamani na changamoto ya 1 2 3 katika eneo langu fulani, labda tunataka madrasa, tunataka juzuu hatuna, tunataka hiki, tunataka hiki. Basi watu kwa sababu wanapenda ile ladha yako ya mahubiri yako, hawawezi kusita fanyaje kutuma na kushiriki. Kwa hiyo utajikuta badala ya kusubiria sadaka za watu msikitini, kuna sadaka nyingine online huku ambazo zinakusubiri unazipata. Mwisho wa siku dini ya Mwenyezi Mungu inafanyaje? Inasonga mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi yangu tu mema na ushauri kwa wale ambao wanataona yanafaa kuyachukua, basi wakiyachukua wakiyafanya.
Baada ya kuchangia madrasa. Sheikh alisemaje? Ustadhi.
Haijaisha bado.
Haijaisha.
Ila hakutaka ni expose, hakutaka ni yani hakutaka picha yake ni posti au nirushe na nini. Kwa hiyo mimi nimeheshimu hilo.
Kwa nini?
Si yeye ndo ameomba bwana. Ameomba msaada. Msaada sio lazima tunafanya vitu vingi. Mimi nafanya vitu vingi sana. Sio lazima kila ninachokifanya basi nikiposti, hapana. Na posti vichache sana kwa ajili ya kutaka kuelimisha au kujenga jamii, lakini vingi siposti. Kwa sababu sadaka isiyoonekana nayo ni nzuri zaidi. Wakati mwingine nikiposti nakuwa tunataka kuelimisha jamii kwamba tunataka tufanye hivi. Kwa mfano kuna yule dogo niliposti alikuwa amegongwa Kimara. Kwa Kwa hiyo mimi nilikuwa napita Kimara. Kwa hiyo nilipopita Kimara nikaona dogo amefanyaje? Amegongwa. Ni kijana wa pikipiki boda boda. Kwa hiyo alipokuwa amegongwa, mguu umeharibika kabisa. Unaona bana. Kwa hiyo mimi polisi wananiheshimu, jeshi la polisi la Tanzania wananiheshimu sana. Kwa hiyo nikapiga simu pale, wakaja haraka na ile PF3, wakaandika pale, wakachukua taarifa zake pale haraka. Wakanishindikiza na gari ya polisi yenyewe iko mbele, mimi niko nyuma. Kwa hiyo tukakimbia mbio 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 mpaka hospitali. Tukafika hospitali wakamhudumia haraka na nini, IPM, watu madaktari nao wanafurahia hivyo. Basi akahudumiwa huduma ya kwanza vizuri, tukampigia mzazi wake, mzazi wake hayupo. Hayupo Dar es Salaam, yuko mkoani. Kwa hiyo ikabidi nimpigie mke wangu Lilian. Nikamwita pale nikamwambia naomba usimame sasa kama mzazi wa huyu mtoto. Sababu ni kijana bado tu. Kwa hiyo Lilian akawa anapika chakula cha kumpikia yule bodaboda. Sijamgonga mimi, nimemkuta tu kagongwa. Na aliyemgonga kakimbia. Kwa hiyo Lilian akawa anampikia chakula asubuhi, mchana na jioni. Wakati mwingine Lilian asipokwenda anakwenda Niki, na mdogo wangu anaitwa Niki. Anakwenda Niki anamhudumia, na mwingine anaitwa Light, anakwenda Light anamhudumia. Kwa hiyo tumemhudumia miezi mitatu, mtu ambaye sio ndugu yetu. Miezi mitatu. Miezi mitatu mpaka amekaa sawa. Unaelewa sasa, nimempromise kwamba nitamnunulia pikipiki. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nasubiri tu mguu wake ukae vizuri, nimnunulie pikipiki mpya, nimkabidhi, kwa sababu ile ilikuwa sio yake. Ilikuwa tu ni ya bosi, nimkabidhi pikipiki yake. Alafu kama ataweza kuendelea kuendesha aendelee, kama hatoweza ampe mtu awe anamletea hesabu, kwa sababu tayari ameshapata ulemavu. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi katika jamii, lakini haiwezekani kila tunachokifanya tuwe tunaposti. Yes.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.